أستغفر الله من يوم أضيعه وينقضي وهو من عمري ومن أجلي. أستغفر الله من يوم سهوت به عن الصلاة فلم أنهض من الكسل. أستغفر الله من ذنبي ومن زللي، ما زلت والله من ذنبي على وجلي. أستغفر الله من نفس تنازعني كسب الذنوب وترك صالح العمل. أستغفر الله مما قد أتيت به مرائيا وبما قد كان في عجلي. أستغفر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب. الحمد لله القائل: وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون. الحمد لله القائل: وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام التائبين وقدوة المستغفرين Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في حق ربه حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين والنشور. أما بعد. Ama baada kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma na amani si mwingine bali bwana waombaji msamaha wote Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Napenda kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala dua za moyoni kama alivyotukusanya katika raudha, kiwanja kati ya viwanja vya peponi, atukusanye siku ya kiyama katika rehma zake na peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, atukutanisha. Tuseme amin. Semeni amin, semeni amin. Rabbi ighfir li wa tub alayhi innaka anta at-tawwabur rahim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Astaghfirullah al-aliyyul azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara lahu. Astaghfirullah al-azim, astaghfirullah al-azim, astaghfirullah al-aliyyul azim min kulli dhanbin azim wa atubu ilayhi. Ndugu zangu Waislamu, njooni tugonge milango ya pepo kwa istighfari. Hii ndiyo anwani ya mada yetu ya leo. Anasema Sufyan, ajaban liman yaghraqu, ajaban liman yaghraqu, ajabu anayeshangaza hasa ni yule anayezama, wa ma'ahu markabun najah, na analo jahazi la kumuokoa, anayo safina ya kumuokoa, analo boti la kumuokoa, ili hapa karibu yake, ili hapa, lakini anazama. Anashangaza sana mtu huyu. Wakamuuliza, wama markabun najatu ya Sufyan, ni kipando gani hicho ya Sufyan ambacho kitamuokoa huyu mtu? Akasema al-istighfar, kuomba msamaha. Semeni astaghfirullah alazim. Ndugu zangu Waislamu, tuishi nasi tunajua ya kwamba ingelikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki kutusamehe asingetufundisha istighfari. Ingelikuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hataki kutusamehe asingetufundisha istighfari katika Qur'ani yake Jalla Jalalu. Lakini kwa sababu ni ghafiri dhambi wa qabili taub, ni mwenye kusamehe tena mwingi wa kusamehe, anayesamehe madhambi na anayekubali toba, akatufundisha kwamba mimi ni hivi na hivi, Kwa hiyo niombeni msamaha na nitakusameheni. Semeni astaghfirullah alazim. Sema rabbi ighfir li wa tub alayhi innaka anta at-tawwabur rahim. Ndio maana katika hadithi qudusi anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma ghadibtu ala ahadin ka ghadabi ala abdin, sijapata kumkasirikia kumghadhabia mtu kama ninavyomghadhabia nani ya Rabbi? Abidin ata ma'asiyatan fata'adhamat alayhi fi jambi afwi, yule mtu ambaye dhambi lake alilolifanya analiona ni kubwa kuliko msamaha wangu, huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anamghadhabia. Dhambi lako litakavyokuwa, jua kwamba msamaha wa Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko dhambi unalolifanya, kuliko madhambi unayofanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuambia msamaha wangu ni mkubwa kuliko dhambi unalofanya. Kwa hiyo sema astaghfirullah alazim. Ndugu zangu Waislamu, Muislamu wa haki daiman anakuwa anajipamba na tabia nzuri na sifa nzuri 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 vile vile, lakini akiwa hana sifa moja ambayo ni sifa muhimu kabisa anatakiwa, unajua unaweza kumkuta mtu anatembea barabarani amechukua kila aina ya mapambo, amejipamba mwili wake, lakini unamwona huyu jamaa na pale angevaa kofia ya rangi hivi, angevaa hijabu ya rangi ya sijui hivi, angevaa sijui hivi, angependeza zaidi. Ina maana kuna kitu kimoja tu kimemkasoro ili awe amependeza zaidi, si ndio? Sasa nakwambia, ikiwa umekasoro tabia au sifa ya istighfari katika tabia zako, wewe bado haujakuwa sawa sawa na hujajipamba na tabia ambayo itakufikisha katika pepo ya Allah na ufikie kugonga milango yake na huko uingie. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, amejalia kwamba sifa ya istighfari ni katika sifa anazotakiwa Muislamu ajilazimishe na awe nazo na awe mwingi wa kuleta istighfari, kwa sababu hajui katika istighfari gani Allah atapokea istighfari yake na amsamehe. Na Allah mwenyewe Jalla Jalalu anaita usiku na mchana na anasema, enyi watu muitikeni Allah, semeni naam. Enyi waja wangu, hakika nyinyi mnafanya makosa usiku na mchana, hakika nyinyi mnafanya makosa usiku na mchana, na mimi Allah nasamehe madhambi yote, basi nitakeni msamaha na nitakusameheni. Semeni astaghfirullah alazim, semeni astaghfirullah alazim. Anakwambia mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, mimi ni mwingi wa msamaha, nitakeni msamaha nitakusameheni. Anasamehe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala madhambi ya usiku mchana na madhambi ya mchana usiku. Sasa ndugu zangu Waislamu, unaposema astaghfirullah una maana gani? Maana nini istighfari? Nakupa mfano mdogo kabisa. Wanaweza kuwa katika shirika fulani wanafanya kazi wafanyakazi wawili katika ofisi moja. Mfanyakazi mmoja akafanya kosa, kosa hilo habari zake zikimfikia rais wa kazi, basi atafanywa mushkila na huenda atafukuzwa kazi kabisa. Lakini anamwambia mwenzake anayefanya kazi naye katika ofisi moja, ni stiri, ibaki habari hii baina yangu mimi na wewe tu, isitoke nje, asijue watatu, kwa sababu akijua watatu mimi nitafedheheka na huenda nitapata adhabu. Na hivi hivi unaposema astaghfirullah, unamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, nistirie madhambi yangu, nifinikie madhambi yangu, usinifedheheshe. Ndugu zangu Waislamu, nauliza swali, fedheha ya dunia itakavyokuwa ni sawasawa na fedheha ufedheheshwe mbele ya aliyozaliwa wa kwanza na wa katikati na wa mwisho siku ya Kiyama? Inakuwa sawa? Sasa fedheha hiyo unamwambia Allah subhanahu wa ta'ala ni sitiri na madhambi yangu katika siku ya fedheha, na akustiri. Wengi wetu ndugu zangu Waislamu, wengi wetu, angalia yule kijana anayetaka kwenda kuposa kabla ya mwezi mmoja kwenda kuposa, atajifanya mtoto.